Muda yani ikae kinani, yani watu watakao kujua wale watu pale wapo kufanya biashara. Kama mimi ambavyo leo najua ni msanii, maisha yako huko collab.
Yeah.
Tulitafutwa DM, sawa, na msanii wa Kenya. Sijui kusema kweli hata ile yule msanii na sikumbuki anaitwaje. Sawa. Tukamwambia sisi collab tunafanya kwa hivi. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kama unaona umepungukiwa au uko hivi basi tueleze tu, haina shida, tutafanya.
Tutaishi.
Sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
So bado hatujakamilisha, sijajua kama kwenye management yao wanaendelea kujadili au vipi, lakini ni nani ya kawaida yani kujadili collab katika namna za biashara. Kwa sisi hatujawahi kuomba, ikitokea huko mbele tunakuja kuomba, tutaomba kwa namna ya hivyo nilivyokuambia.
Akija underground fulani anahitaji kufanya collab na nyinyi, alafu mnaona kabisa uwezo wake uko chini na mpunga wa kuwalipa lile dau mnalotaka nyinyi yuko nalo, mnaweza mkafanya naye as long as amekuja na kiasi ambacho mnahitaji.
Mnafanya kwa misingi ambayo nyinyi mmeizingatia. Kwa mfano hajui kuimba kabisa, mimi sioni kama soko letu sasa hivi ni gumu kiasi hicho. Watu wanakohoa kwenye maiki na vitu vinaenda, sielewa. Kwa hiyo labda mnaimba nini?
To specify, kina Harmonize wanakohoa kwenye mic na wanaenda.
Ehe, mnaimba nini? Kuna sehemu sio hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo namaanisha.
Sijapata kuona.
Mimi namaanisha nini unajua?
Mm.
Kuna ile ya mapiano ilikuwa very trend ile mpaka Diamond alikuwa anaionyeshea mifano.
Yeah.
Kuna ile kama chafya zile, yani chichi, unajua zile.
Yeah.
Yaani muziki sio mgumu hivyo.
Ile chafya sio kukohoa.
Ehe, ndio hicho sasa nilichokuwa namaanisha.
Mm.
Labda tu nimejisiri kwenye kuitamka.
Yeah. Ila kuna watu wanakohoa na wanaenda.
Yaani sikia.
Mm.
Kikohozi cha Harmonize unachokisemea ni kama kilogo, kinini tunaita?
Ah.
Jingo.
Kijingo sijui ehe.
Yeah.
Kile nilichokuwa nakimaanisha mimi ni moja ya pati ya muziki, tena ni chorus. Si unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Ni chorus kabisa. Kwa maana na ndio ilo trend kuliko hata mimi sijui maneno ya ile amapiano. Siyajui kama aliimba kitu kingine. Ila naijua ile chafya ndio iliyokuwa maarufu. Si unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa namaanisha sehemu kama hizo. Anaimba nini, atakubali kukaa sehemu gani ambayo tutaona anafiti anakaa. Sababu muziki haujawa mgumu kiasi hicho sasa hivi kwamba unatakiwa uimbe sana ndio nini. Ila hiyo kikohozi unaosema wewe hapo point of correction. Sijamaanisha kabisa wewe utaja hapo.
Okay. Ikitokea labda mnahitajika kuwa signed under a certain label, mnaweza mkakubali kuwa signed?
Yeah, why not? Inategemea na huo muda tuna huo uhitaji.
Mm.
Sawa, ikitokea imekuja na tuna uhitaji, lakini pia hiyo lebo tunaona ina mix vile vitu ambavyo sisi tunavizingatia zaidi.
Mm.
Yeah, tunaweza. Lakini ikija kwenye wakati ambao tunaona hatuna uhitaji wa kuwa kwenye lebo yoyote, then hatutoweza.
Wamekuhitajini WCB, umehitajika Konde Gang, umehitajika pale kwa Nandy. Hivi ni ipi ambayo hatutofikiria sana kujoini nayo kati ya hizo rekodi mlizotaja? Tuwe tu wawazi, tuache kufumba fumba maneno na kuogopa labda kwamba itakuwa namna gani.
Hamna kuogopa, ni kazi tena unapokuwa unataka kazi zako ziende haina kuogopa.
Mm.
Lakini mimi binafsi kwa mfano zimekuja tatu hizo ulizozisema.
Yeah.
Sijui mikataba yao imekaaje, sawa. Sijui wao wana criteria zipi au vipi, mikakati yao watakayonipa kwamba mkakati wa kazi uko hivi, huyu atanipa mkakati gani, huyu atanipa mkakati gani. Kwa siwezi kuisema kwa kubase kusema ukweli. Ila nitaangalia huku nimepewa mkataba wa namna hii, lakini nipewa mkakati wa namna hii. Kulingana na huu mkakati naona kabisa utanifikisha kwenye mafanikio ambayo mimi namuomba Mungu. Then nitakubali hiyo lebo. Lakini siwezi kusema tu lebo fulani. Kama wamekuja labda let's say amekuja Wasafi. Huenda amenipa mkakati ambao naona mkakati mbona kama una kona kona. Then siwezi kwenda. Amekuja mtu fulani. Naona mkakati uko vizuri. Naenda. Yaani siwezi kusema kwamba naenda sehemu fulani kwa kutaja tu bila kuona huu mkataba umekaaje.
Unakuta huku unapewa shilingi 100, huku unapewa 1000.
Kuna mentality ambayo ikogo mtaani na watu wanaifikiria hivyo, hususan huko mtandaoni. Wanasema watoto wengi wa kike wanaingia kwenye hizi game like kuigiza, kuimba, kufanyaje. Lengo tu ni kupata ile platform, kuwa famous, kuonekana kwa watu, afu wafanye biashara nyingine. Yaani kwa lugha nyepesi tu kwamba waingie kule, wawe famous, wawe na jina, wawe na wafahamike kwa watu, afu wadange, then wawe ni expensive wadangaji. Mumewahi kukutana na hiyo situation au comment ya aina hiyo? Na mnapokutana na hizo comment huwa mnazichukua vipi?
Ah,
Chukulia kama changamoto za kimtandao. Sisi bado tuna nani sana, tunakutana nazo sana comment ambazo ni nyingine nzito kuliko hata hii.
Yeah.
Ndio, lakini unaichukulia kama changamoto ya kazi ama changamoto ya kimtandao. Inawezekana wapo watu ambao wanafanya hivyo, lakini si moja kati ya sisi. Yaani kama tunaweza kujiongelea binafsi. Ama pia unafanya, yani unautaka umaarufu kwenye kipengele kipi? Unajua kuna mtu mwingine ndo zile mambo, sijui amefanya kiki, unaonekana alafu huna cha kufanya zaidi.
Yeah.
Lakini si kama mimi binafsi si umaarufu kitu changu sana, ila kazi ambayo nimechagua inanitaka niwe huko. Sasa kuna mtu anataka kuwa maarufu wakati kazi anayofanya kwenye huo umaarufu hana. Ndio hicho unachosemea, na inawezekana hakupanga, lakini sasa amejikuta akashalipata jina, alafu sasa cha kulifanyia hana, jinsi ya kulibrand hajui. Maana unajua ukishakuwa tu umeonekana, kuna vitu huwezi kufanya. Yaani hiyo ni reality ambayo huwezi kuikimbia.
Yeah.
Unless otherwise ugive up ule ustaa wako.
Yeah.
Ndio utaingia kwenye daladala, ndio utaenda kwa mama ntilie labda wa chakula cha 2000 ukala, naelewa. Kwa hiyo at least niweke vizuri hapo kwa mtindo huu. Unautaka umaarufu, je, unaufanyia nini? Yaani kipi kimekuweka hapo na ambacho kinaendelea kukufanya uingize pesa? Kama huna, angukia huko. Lakini sijui kama kuna watu wamenuia kabisa achukue umaarufu kwa ajili ya hicho tu. Sijui.
Ikitokea kuna jibaba hivi limekudm labda bana, kuna mzigo hapa, mi nataka tuishi, unajua zile kitu ambacho huwa kina noki akilini kwako wewe, wewe unahisi huo ni mtego au unaweza ukaichukulia kama ni upendo na huyu mtu labda ana nia njema?
Akisema kuna mzigo, yani maana yake nini?
Yaani mtu amefika dau hivi.
Amefika dawa, anataka tufanye tumtungie wimbo.
Amefika dau kwa maana kwamba anahitaji yale mambo yetu, nataka mambo ya kiutu uzima kidogo, alafu amekuja specifically,
Yaani anataka kutununua. Anataka kutununua. Si ndio tafsiri yake? Au
nahisi utakuwa
Kutununua
anataka nini?
unanielewa.
tuwe wasanii wake.
Permanent relationship. Yaani huyu tuwekane tu kwamba amekuja na hilo
Mm?
Yaani anahitaji mahusiano, lakini kayaleta katika namna fulani ya kutia dau mbele yake.
dau anayanunua.
Kumbe kuna kununuaga. Wananunuaga.
Nadhani Shosti anaizungumzia vizuri zaidi. Eti huwa wananunua.
Mimi binafsi ukija kwenye nani hiyo na kusema kweli kama tusi limenikalia karibu na kutukana. Yaani ukija kwenye hiyo nani unayosema direct kwamba nina kiasi hiki sijui tutoke.
Yeah.
Kama tusi limenikalia karibu nakupa. Yaani kusema ukweli. Kwa sababu nitaona umenionaje.
Yeah.
Si umenielewa vizuri? Kama kuna kununua na wapo ambao nawajua wanafanya, nenda.
Wanaofanya hizo biashara wapo.
Kwa sababu unaona sasa kuna mtu kajiweka wazi yeye ndo biashara yake.
Wanaofanya biashara wapo. Mimi unaniona biashara yangu ya muziki.
Basi nenda. Mimi biashara yangu ni muziki. Ukija na hizo nani zingine nakupa, unaenda navyo kusema ukweli. Sitoangalia wadhifa wako, nikipitia hiyo nani yako, sitoangalia nini yako. Yaani nitakupa nzima nzima kusema ukweli.
Mtu anapoku-DM kabla ya